Ili na nyinyi mwanze ujenzi, kama ni wa migahawa, kama ni wa hoteli, kama ni wa apartment, ili anapokuja kuzindua Daktari Samia stendi yetu, na nyinyi tayari mmeshategesha milango ya kujenga uchumi. Nimesema kwenye mikutano yetu mingi, Arusha tunataka pesa. Changamkeni wafanyabiashara wa jiji la Arusha. Na uzuri wa hapa tunaenda kuunganisha kutokana na roundabout ya kuwachukua watu kuwapeleka moja kwa moja kwenye uwanja wa nini? Wa AFCON. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa na kikao na wizara yetu ya uchukuzi, wamekubali kujenga reli na kuhuisha reli yetu itakayobeba abiria kutoka Kilimanjaro Airport kuwaleta mpaka kwenye uwanja wetu wa AFCON. Maana sasa ni fursa nyingine kubwa zaidi ya kiuchumi katika eneo letu. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyabiashara, changamkieni hii fursa. Sio stendi inakamilika tunaanza kujenga tena vibanda vya mabati. Tujenge vitu vya hadhi inayofanana na stendi yetu ambayo Daktari Samia ametuletea. Maeneo najua yapo, na yule mwekezaji aliyetoa eneo lake nafikiri yupo, mwiteni mkae naye, tushawishi watu waanze ujenzi kwa kasi. Jamani, huku inajengwa barabara kubwa, na raha iliyopo ni kwamba barabara inayopita hapa inakwenda moja kwa moja mpaka Dodoma, na tayari kwenye bypass iliyopo ya kilomita 70 mkataba umeshasainiwa. Tuasubiri tu fedha zipatikane, mkandarasi aingie site ambayo itapita tena hapa inazunguka inarudi mpaka Fananchiti kwenda kutokea kule Mshono. Kwa hiyo niombe wananchi wa jimbo la Arusha, jamani, chonde chonde, serikali ya Samia haitakubebea manoti kukuletea nyumbani kwako, inakutengenezea fursa za kukusogezea wateja. Wewe ni jukumu lako kujua hawa wateja ni namna gani na nifanye nao biashara ipi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru tena.